Vyovyote itakavyokuwa, lazima tujilazimishe kumwogopa Allah tabarak wa taala mahma kana, vyovyote vile itakavyokuwa. Leo ikiwa ni yaumul khamis, siku ya Alhamis tayari ishaingia, au kwa Lailatul Juma, kwa usiku wa Jumaa, ikiwa ni tarehe 22 Shawwal mwaka 1144 Hijiria, sawasawa na tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2023 Miladi, tukiwa katika nyumba za Allah tabarak wa taala tukipeana nasaha Masjidu Al-Bukhari hapa Unguja. Na leo ikiwa ni sehemu yetu ya pili katika mfululizo wa muhadhara, na leo biidhnillahi tabarak wa taala tutazungumza kuhusiana na at-tarbiya, malezi, tarbiyatul aulad wal ahli wal usra, malezi ya watoto, ahli nyumbani pamoja na familia kwa ujumla. Ikhwani fillah, katika zama ambazo tunaishi ndani yake kwa sasa, pamekithiri sana fitan na wasaili mbalimbali ambazo zinapelekea vijana wetu kuharibikiwa hali ya kuwa bado wakiwa ni wadogo. Vipo vifaa mbalimbali ambavyo havikuwekwa kwa watu wetu waliotangulia kabla yetu, kwa maana ya masahaba walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao. Tukiangalia katika zama hizo na tukalinganisha na zama ambazo tunaishi sisi ndani yake, utaona kuna mabadiliko makubwa hasa katika malezi ya vijana wanaochipukia kuanzia pale anapozaliwa mpaka anafikia muda wa baligh na kuendelea na kuanza kujitegemea na maisha yake mengine. Vijana wamekuwa hawasikizi wazazi wao. Vijana wamekuwa hawafati maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, wala hawafati mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika hawasikizi wala kutekeleza yale maelekezo wanayoyapata kutoka kwa wazazi wao. Matokeo yake taifa likazalisha vijana wa hovyo, vijana ambao tunachelea. Ikiwa itaendelea kuwa hivi hivi, huenda miaka inayokuja baadaye tukawa na taifa la watu ambao hawawezi kufanya lolote katika hii dini, wala hawawezi kusimama kidete kuitetea dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini masababu alladhi adda ila dhalika, kabla hatujapeleka malalamiko kwa hao vijana ambao leo hii wakiambiwa hawaambiliki, masababu, kwa sababu gani sasa imekuwa hivyo? Kuna sababu ambazo nitazitaja ambazo zimepelekea vijana wengi kupetuka maadili ya Uislamu na wakaingia katika maadili ya kilimwengu na maadili ya umagharibi. Jambo la kwanza ni wazazi, hasa wanaume. Wanaume wakashindwa kuwaandalia mama zao wa kuwalea hao watoto, kwa sababu wanaume ndio wamepewa majukumu ya kuchagua mwanamke wa kuoa. Lazima umchagulie au wachagulie watoto wako mama aliyekuwa mwema, mama aliyekuwa bora, ambaye atakuja kuisimamia familia yako muda ambao wewe hauko nyumbani. Kwa hiyo wanaume wengi wakafeli katika uchaguzi wa wanawake, wakachagua wanawake kutokana na hawau nafsi, kutokana na matamanio ya nafsi zao. Yale maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaja tunkahu almar'ata bi arba'i, Mwanamke anaolewa kwa sifa nne, vijana na baadhi ya wanaume wakaacha sifa hizi, wakaoa kutokana na matamanio yao, wakazoa wanawake huko masokoni na mitaani pasina kujua madhara ambayo yanakuja kutokea hapo baadaye. Imamu Darimi rahimahullah katika kitabu chake As-Sunan amepokea kisa katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Bwana mmoja alikuwa na kijana wake, lakini kijana huyo akawa hawasikilizi wazazi wake wala hawatii kwa lolote, ameshindikana. Umar yule bwana akamchukua kijana wake akamshika mkono akampeleka kwa Umar ibn al-Khattab, akaenda kumshtakia, akamwambia huyu kijana huyu unayemuona huyu hafanyi chochote katika maamrisho ya Allah wala hatekelezi chochote katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mbali na hayo hasikilizi yale ambayo sisi wazazi wake twamtaka ayafanye. Kwa ufupi, amekuwa ni kijana mwenye tabia mbaya. Umar akampa nafasi ya kujitetea yule kijana kwamba unasema vipi haya anayoyasema baba yako? Kijana akasema, ya Amir, kabla hujapitisha hukumu yako yoyote kutokana haya mashtaka anayoshtaki baba yangu kunako mimi, na mimi ninazo hoja za kuzungumza. Akamwambia, ya Allah, zungumza. Akamwambia, baba huyu baba yangu unayemuona anayeshtaki leo hakunichagulia mama wa kunizaa mimi. Jambo la kwanza. Jambo la pili akamwambia, huyu baba aliniita jina baya. Alismu bil musamma, majina mabaya, watu waepuke kuwaita watoto wao majina mabaya kwa sababu yana athar. Ukimpata mtoto mkeo ukajifungua, kabla hujavutiwa na zile lafzi za Kiarabu, kwa sababu kuna watu wanawaita watoto wao majina kwa sababu ya zile lafzi anazipenda, yani yale matamshi anayapenda, anaamua kumuita mtoto wake. Fasal ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Hujui maana ya yale majina yana nini, yanakusudia kitu gani? Nenda kwa walimu, nenda kwa mashekhe, waulize kwamba mimi nataka nimuite mtoto wangu jina fulani, hili jina ni zuri au ni baya? Kwa hiyo kijana akashtaki kwa mashtaka mawili. La kwanza anasema huyu baba huyu hakunichagulia mama wa kunizaa, kwa maana alijizoelea zoelea wanawake huko mtaani. Matokeo yake kijana huyu akashindwa kupata malezi mazuri kutoka kwa mama, kwa sababu al-ummu madrasa, mama ni shule, mama ndiyo chuo cha kumwandaa mtoto na kufundisha. Lakini mama nyumbani akawa ndiye siye, akapelekea watoto na wao wakaharibika katika maadili, kwa sababu yeye hayuko katika hiyo mifumo. Matokeo yake sasa ndiyo hayo hayo ambayo yako katika zama hizi tunazoishi ndani yake. Wanaooa hawachungi wanaoa akina nani, wanaoa kwenye koo zipi, wanaoa kwa namna gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotaja zile sifa za kuolewa mwanamke au za kuolewa binti, sifa ya mwisho akasema mwanamke aolewe kwa dini yake. Na Mtume akatoa ushauri kwamba kwa kuoa mwanamke mwenye dini mikono yako itasalimika, utasalimika na mambo mengi sana, ikiwemo kupata kizazi kilichokuwa salama, kizazi ambacho kinamcha Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, watu wakashindwa kuomba dua. Watu hawaombi dua pale ambapo wanapokuwa wanaomba kupata watoto. Manabii walikuwa wakiomba watoto waliokuwa wema, kizazi ambacho kitakuwa na manufaa.
Lakini mtu anasema madamu mimi nipate mtoto tu, mimi na hamu ya kupata mtoto. Haombi apate mtoto wa aina gani. Watu wakasahau kusoma dua wakati wa kufanya jimaa, jambo ambalo ni mashruu kwamba mtu asimwendee mke wake hivi hivi, lakini watu wakashindwa kufanya hivyo. Mtoto ndiko anakoanzia huko. Tunaposema kumtengeneza mtoto, si pale kwamba mtoto anapoanza nursery school ndipo aanze kufundishwa. Mtoto anaanza kutengenezwa wakati wa kuoa, mtoto anaendelea kutengenezwa wakati ni mimba, mtoto anaendelea kutengenezwa anapozaliwa, achinjiwe, afanyiwe hakika. Haya mambo yote yanamuweka mtoto awe katika njia iliyokuwa sawa. Baada ya hapo mtoto kashazaliwa, amefika miaka 2. Sasa hivi pana daycare, pana skuli ambazo zinalea watoto. Watoto wakakosa malezi kutoka kwa wazazi wao. Mama ni mtumishi, baba yeye ni mhangaikaji wa kutoka. Watoto wakakabidhiwa kwa walimu, watoto wakakabidhiwa kwa mahouse girl, wafanyakazi wa ndani. Mtoto akaanza kuchukua tabia ambayo sizo walizokuwa nazo wazazi wake, akakuwa katika hali hiyo. Nyumbani pakawa ni sehemu ya kulala tu, imekuwa kama ni sehemu za kulala wageni. Akishaagana na mama yake asubuhi, atakuja kurudi jioni, ashachoka. Mzazi hana muda wa kuzungumza na mtoto wake, hana muda wa kumkagua. Mtoto analala, asubuhi yake anarudi skuli. Hakuna mafundisho yoyote, hakuna maelekezo yoyote anayoyapata kutoka kwa wazazi wake wawili. Madamu baba anapata pesa ya kumtolea ada, anamlipia yale matumizi yote, analipiwa ada. Kama ni mtoto wa kwenda na school bus shule, atalipiwa, atapewa na pocket money, pesa za kutumia akiwa shuleni, atanunuliwa madaftari, kila kitu kitatimia, kitakuwa sawa sawa. Lakini mzazi hana muda wa kukaa kuzungumza na mtoto wake. Matokeo yake mtoto akakuwa katika malezi hayo mpaka anamaliza grade 7, anaenda mpaka anamaliza sekondari, anaenda mpaka anamaliza chuo. Amelelewa katika hayo malezi. Wazazi wamekuwa ni wadhamini kwa watoto wao, wala si wazazi wao. Wakawaacha watu wengine wawalee vijana, ukawaachia walimu majukumu ya kuwafundisha wanao na kuwapa malezi ambayo wewe ulitakiwa ni wajibu kuwalea watoto wako katika maadili ambayo anayaridhia Allah tabarak wa taala. Mwisho wa siku vijana au watoto wanakosa mapenzi na wazazi wao. Anaona mzazi wake si lolote wala si chochote, hajui uzito wa mzazi, hajui mzazi wake ana nafasi gani kwake yeye, hafahamu, kwa sababu hakuandaliwa katika maandalizi hayo, hakusomeshwa dini ya Allah tabarak wa taala. Zipo ayat ambazo zinaelekeza mtoto anatakiwa awanyenyekee wazazi wake. Allah anasema ndani ya Qur'an, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna ahaduhuma al-kibara aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wahfidh lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma. Allah anatoa maelekezo namna gani wa watu wawaheshimu wazazi wao. Allah tayari ashahukumu asiabudiwe zaidi yake yeye, kisha baada ya kumwabudu Allah, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wafanyiwe wema. Ikitokea mmoja wao akapatwa uzee au wote wakafikiwa uzee, fala taqul lahuma uffi, usiwaambie kalimatu uffi. Wanachuoni wanasema kalimatu uffi ni manunguniko ambayo yako ndani ya moyo, hujadhihirisha lile neno. Mithalu dhalika, uko room, uko chumbani kwako, una mambo yako nafanya, mama anakuita fulani, ile kunungunika, mama naye ataka nini sasa hivi, ananiharibia ratiba zangu. Hajasikia yale maneno, lakini umeyazungumza katika moyo wako, hujaridhia ule wito wa wazazi wako. Allah anazuia, wala takul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ikiwa watoto watashindwa kupata malezi haya na maelekezo haya, wazazi msitegemee kuwa mtakuja kutoa maelekezo ya aina yoyote watoto wakawakubali, kwa sababu hamkuandaa. Matokeo yake mzazi ashashindwa, kijana wake ashakuja na tabia ambazo yeye hazitaki wala hazipendi, anashindwa. Matokeo yake anawaachia serikali washughulike naye. Baada ya kulelewa na watu mbalimbali, amelelewa na house girl nyumbani, ametoka ameenda shuleni, amekuwa, imefikia hatua sasa huko kote amemaliza, mzazi anaona ni bora serikali ishughulike na mtoto wake. Malezi wakaiachia serikali ianze tena kuwalea vijana. Wakachagua njia ambayo wao wanaiona sahihi. Mtu kama ni mjeuri anakamatwa, anawekwa ndani, anawekwa jela, khalas intaha al-amr. Wengine wakimaliza umri wao huko huko, wengine wakienda wakitoka wakirudi wamebadilika, pengine wamekuwa sawa sawa, au wengine wamezidi na kuwa tabia ambazo hazirijishi, kwa sababu wazazi wakawaachia serikali walelee watoto wao. Sasa ikhwan fillah, mzazi unatakiwa ukae uzungumze na watoto wako, kama ni mmoja, kama ni mawili, zungumza naye, muelekeze, mfundishe mafundisho ambayo anayaridhia Allah, mfundishe mafundisho ambayo hayapiti mipaka na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiwalea vijana. Katika hadithi Abdullah ibn Abbas bin Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu qala kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfadhuka ihfazillaha tajiduhu amamak wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadhurruka ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in kad kataba Allahu lak au alayk walau ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak au alayk rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas anasimulia, anasema siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kipando. Mtume anaendesha kipando chake, huyu kijana mdogo yuko nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wako njiani. Mtume akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, mimi nakufundisha maneno. Sikiliza maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam anayomfundisha Abdullah ibn Abbas. Anamwambia ihfadhillah, muhifadhi Allah tabaraka wa taala, yahfadhuka, atakuhifadhi. Ihfadhillah tajiduhu amamak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako, sehemu ambayo mzazi wako wala watu wako wa karibu hawawezi kusaidia. Upo katika mitihani mbalimbali, lakini kwa sababu unamuhifadhi Allah utamkuta mbele yako, utapapita sehemu ngumu, hayo mapito utayapita. Maneno ya tauhid, maneno ya tarbia, ya kuwalea watoto. Akaendelea kumfundisha, akamwambia na ufahamu, light watu wote wangejikusanya kwa ajili ya kutaka kukunufaisha na jambo lolote, kwamba wakutajirishe uwe tajiri uwe mtu mkubwa, hawawezi wakafanya hivyo, isipokuwa utanufaika na kile tu ambacho Allah tayari alishakuandikia. Na kinyume chake, hata wangejikusanya mara ngapi kwa ajili ya kutaka kudhuru, kila mmoja akaja na silaha anayoijua yeye, wakakuweka kati kwa ajili ya kutaka kudhuru, hawawezi kufanya hivyo isipokuwa utadhurika na kile ambacho tayari Allah alishakiandika, na kalamu zishanyanyuka na wino tayari ushakauka. Maneno ya tauhid, maneno ambayo yafaa kila mzazi kukaa sitting room nyumbani kwake na watoto wake, imma muda wa usiku ama muda wa mchana, Au siku ambazo watoto hawaendi skuli, mzazi akakaa na watoto wake, pengine baada ya kupata chakula cha asubuhi, chai au mchana, akawaambia maneno haya, akawaambia i'lam ya bunayya anna Allah huwa ar-raziq, anna Allah huwa al-khaliq. Fahamu mwanangu kuwa Allah ndiye anayeleta riziki, Allah ndiye aliyetuumba. Huwa alladhi yunazzilu al-matara minas samaa, Allah ndiye analeta mvua kutoka mbinguni. Mtoto akakuwa anamjua Allah tabarak wa taala kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaweza likakupata isipokuwa Allah afahamu. Watoto wakasoma adhkari za kuamka asubuhi, watoto wakasoma adhkari za kuondoka wanapoenda skuli, wakasoma adhkari za kuvua nguo wanaporudi, wakasoma adhkari za kurudi majumbani kwao, wakaleleka katika misingi hii. Lakini wazazi pengine wao hata hayo mambo hawayafahamu, na wanayoyafahamu wamekuwa na tasahul, wamekuwa wanajisahaulisha. Yani imebakia kwa baadhi ya wazazi kwamba kazi yao ni kuzaa tu, baba amtie mimba mke wake ilelewe mpaka miezi 9, mtoto akishatoka huyo mtoto ni wa jamii, hahusiki tena na wazazi wake. Watoto ni lazima wapewe malezi ya tauhid, wafundishwe mazuri na baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza waamrishe watoto wenu kusali, waanze kusali wakiwa na miaka 7, waanze kufanya mazoezi ya swala. Ikifikisha miaka 10 watoto ikawa hawataki kusali, watandike bakora, na ikifika miaka 10 watenganishe katika vitanda. Kama walikuwa mtoto wa kiume na wa kike wanalala room moja, watenganishwe. Tayari washaanza kukua hawa, watakuja kuleta mabalaa. Lakini wazazi sisi hatuna habari na malezi kama haya. Katika malezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ya Umaru ibn Abi Salama radhiyallahu anhuma qala kuntu ghulaman fi hujri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa kanat yadi tatishu fi sahfi faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Alhadithu muttafaqun alayh. Mtume anaelekeza namna ya kuwalea watoto, kwa sababu mzazi ni lazima uwe ni qudwatun hasan, uwe ni kiigizo chema, uwe ni mstari wa mbele kufundisha watoto, na ujipambe na yale unayoyafundisha watoto. Sio watoto unawaambia sala, kumbe wewe ni tariku sala. Sio watoto waambia acheni ulevi, kumbe wewe ndiye mlevi namba moja. Fakaifa yastakimu dhillu waludi muwaj, ni vipi sasa kivuli kitanyoka hali ya kuwa shina la mti limepinda? Idha kana rabbul baiti bitabri dhariba fama balu alawlad, ikiwa baba wa nyumba ni mpiga ngoma itakuwaje kwa watoto? Ni lazima watakuwa madansa, watacheza, kwa sababu ndiyo mazingira waliyokuta nyumbani. Kwa tunaposema kuwafundisha watoto, baba na mama muwe ndiyo mstari wa kwanza kuishi katika yale mafundisho mnayofundisha watoto wenu. Mtoto akuone unasali, naamka alfajr, sala zote unazitimiza. Kwa hiyo sahaba huyu anasimulia wakati alikuwa ni kijana, alikuwa akilelewa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema mikono yangu ilikuwa haitulii katika sahani, mkono wangu ulikuwa hautulii katika sahani. Wakati wa chakula anakula huku, kama huku kuna nyama anaitoa huku analeta mbele yake, hakadha hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, samillah, sema bismillah kabla hujaanza kula, sema bismillah. Wa kul biyaminik, na kula kwa mkono wako wa kushoto, wa kulia, kula kwa kutumia mkono wa kulia. Wa kul mimma yalika, na kula chakula ambacho kimekuelekea wewe, yani hapa mbele yako ndo ule. Mkono usiuchezeshe kutoa huku na kupeleka huku. Tarbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwalea watoto, ndivyo haya haya mafundisho Tunatakiwa tuwalee watoto wetu. Mtoto aelekezwe adabu za kula, aelekezwe kuomba dua wakati wa kula, aelekezwe kula kwa mkono wa kulia, aelekezwe kusoma dua baada ya kula. Lakini haya yote hayako. Utamkuta mtoto asubuhi anaamka huku kashika kikombe cha chai, huku sijui ndio kashika ndazi, sijui chapati, anakula anatafunia na mkono wa kushoto, mambo ambayo hayapendezi katika dini hii wala hayapo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa watoto ni lazima waandaliwe ingali wakiwa ni wadogo. Lakini kadhalika wazazi wajiepushe kunako alati mbalimbali ambazo tayari zipo katika ulimwengu, zikiwemo runinga, simu hizi, vitu mbalimbali. Watoto wanaangalia mavitu ambayo hayafai, vitu vichafu ambavyo viko katika mitandao ya kijamii. Watoto wadogo nakuta anajua mambo makubwa ambayo hata wewe mzazi unabaki kumshangaa mtoto wako kwamba haya mambo ameyapatia wapi. Leo unakuta mzazi anampromise kijana wake kwamba soma kwa bidii, ukifika standard 7 na ukafaulu, mimi nakununulia smartphone. Mtoto ambaye amemaliza darasa la 7, mzazi anamwambia soma kwa bidii, ukimaliza tu mimi nakununulia smartphone au nitakununulia laptop. Unajua anafanya nini akiwa na smartphone mtoto huyo? Unajua anatembelea kurasa ngapi ngapi huko mtandaoni, kurasa ambazo zinachapishwa kwa lengo la kuharibu maadili ya watoto, kwa lengo ya kuharibu kizazi kilichopo na kijacho. Unajua ni mangapi? Wewe umejifungia chumbani kwako, wewe na mzazi mwenzio, wewe na mama mko chumba hiki, watoto wako chumba chengine, wanaperuzi, watoto wanakesha mitandaoni. Angalia, wanatupia picha ambazo hazifai, anataka like na comments. Hapo ndipo mtoto anaona kana kwamba nyumbani anapendwa, kwa sababu kile anachokitaka wazazi wanamtekelezea, wanampa. Kumbe mzazi hajui kuwa mtoto wake yupo katika kuharibika. Matokeo yake watoto wanaadapti tabia ambazo hatukukuwa nazo sisi, wala wazee wetu waliopita hatukuziona kwa wao. Zama za nyuma, wazee nyinyi mtakuwa ni mashahidi, mtoto alikuwa ni wa jamii, anakanywa, anatandikwa pale sehemu anayostahili kutandikwa, anatandikwa na mtu yoyote. Lakini leo imefikia hatua mpaka wazazi hawataki watoto wao wakiwa skuli waguswe. Watoto wangu wakiwa shule wasipigwe mimi. Mkawaweka katika mazingira magumu sana walimu wanaofanya kazi ya kufundisha watoto. Anashindwa afanyeje? Matokeo yake wanaanza kusema walimu hawafundishi, watoto hawaelewi, watoto wanafeli, kwa sababu tayari washawekea vizingiti vya kutowadhibiti hawa watoto. Mtoto akienda nyumbani analia, mwalimu kanipiga. Kesho yake mzazi lazima atafika skuli, lazima atahoji, mtoto wangu kwa nini amepigwa, kwa kosa gani hasa? Watoto wakalelewa katika malezi ambayo hayakubaliki wala hayapo. Ikhwan fillah, tunaangalia Allah tabarak wa taala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Tahrim aya nambari 6, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmemwamini Allah tabarak wa taala, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na familia zenu, nara, kutokana na moto wa Jahannam. Vipi sasa wewe mwenyewe haueleweki, haueleweki kabisa? Hiyo familia yako utaiendesha vipi? Hiyo familia yako utaiokoa vipi na moto wa Jahannam? Haiwezekani. Na baba ndiye ni mas'uli mkubwa katika familia. Katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, nyinyi nyote ni wachunga na kila mmoja atakuja kuulizwa kunako uchunga wake, alichunga vipi familia yake.
Utakuja kujibu nini wewe ikiwa ni wa mwanzo ulipeleka vitu nyumbani vya kuharibu familia? Ikhwan fillah, tumuogope Allah tabarak wa taala na turudi katika mafundisho ya dini na tuweze kuwalea watoto katika mila ambayo inapendwa kwa Allah tabarak wa taala. Watu waliopita, manabii na watu wema, na wao walikuwa na watoto, lakini waliweza kuwathibiti katika malezi yaliyokuwa mazuri. Allah anasema ndani ya Suratul Baqara aya nambari 133, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Angalia watoto ambao waliandaliwa katika tauhid, walilelewa katika maisha ambayo anayaridhia Allah tabarak wa taala. Allah anawauliza Mayahudi na Manasara, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, hivi nyinyi hamkuwa ni mashahidi? Hamkuwepo nyinyi, hamkushuhudia muda ambao ulimfikia umauti Yaqub? Idh qala libanihi, aliposema kuambia watoto wake, akawakusanya, yupo ndani ya sakaratul mauti, anawaita vijana wake, anawaambia ma taabuduna min ba'di, mnaabudu kitu gani baada ya mimi kufa? Mimi ndo nakufa hivyo, naondoka. Hebu niambieni, nataka nijihakikishie, mtaabudu kitu gani? Wakampa uhakika, wakamwambia sisi tunamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahima na Ismaila na Ishaqa, ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Mungu mmoja tu peke yake, Allah peke yake, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake huyo huyo ni wenye kujisalimisha. Watoto wako wanayo majibu ya ukujibu kama haya? Umewalea katika aina hii? Idha mata ibnu adama inkata amaluhu kulluhu illa min thalath, kullahu illa min thalath. Mtu anapokufa matendo yake yote hukata isipokuwa vitu vitatu. Fadhakara minhu alwaladun salihu yad'u lahu, mtoto mwema atakayejua kuwa baba au mama amefariki, akakaa chini, akakaa kitako, akakuombea dua. Unaye mtoto wa namna hiyo? Umemwandaa katika hayo mazingira? Sio hao watoto mnakufa wanaanza kuwatukana kwa huyu baba hakuwa na akili. Ona watoto wa fulani wanavyoneemeka, baba yao aliandalia mazingira mazuri. Mazingira yepi? Mazingira ya kulewa, mazingira ya kutoka na wasichana wa watu, mazingira ya kwenda katika kumbi mbalimbali za starehe, na wao wanatamani kama wale. Kinachotokea wanaanza kukufatisheni matusi kwamba hamna akili, hamkuandaa katika mazingira yale. Na kama uliwaandaa basi nyumba yako uliyoacha, mali zako zikaanza kuteketea katika kumwasi Allah tabarak wa taala kupitia katika mikono ya watoto ambao uliwaacha hapa duniani. Hawana tena habari ya kuwaombea wazazi wao kwa sababu hawajui, wanaona ni jambo la kawaida. Lakini katika faida ni watu wanapokufa watoto wao wawaombee dua, wabaki katika malezi, wabaki katika tauhid, kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Ikhwan fillah, tuandae watoto ili waje kuwa watoto wema. Luqman mmoja katika watu wema, wala hakuwa ni nabii bali alikuwa ni mtu mwema. Allah tabaraka wa taala amerekodi usia wake ndani ya Qur'an, muda ambao Luqmani alikuwa akimuhusia mwanaye katika Qur'an, na imekuja suratu khas ikiitwa suratu Luqman. Allah tabaraka wa taala anasema, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Muda ambao Luqmani alisema kumwambia mwanaye hali ya kuwa akimpa mauidha, akimuonya, akimtahadharisha. Angalia watu walivyokuwa wakiwaandaa watoto wao, wanaambia ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah tabarak wa taala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa sana. Mtu anayemshirikisha Allah anakuwa amejidhulumu. Watu walikuwa wanakana watoto wao, wanazungumza nao, Vipi wewe hali uliyokuwa nayo huko nyumbani? Watoto wako mara ya mwisho kuongea nao katika maneno haya ya tauhid ni lini? Luqmani akaendelea kumwambia mwanaye, ya bunayya aqimi sala wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Ewe mwanangu, aqimi sala, dum katika kusali, swali, simamisha sala, khamsu salawati almafruḍa, sali sala, sali sala za sunna, muombe Allah, omba dua mbalimbali. Lini wewe umemtandika mwanao kwa kutosali? Ni lini wewe umemkaripia kwa maneno makali mwanao kwa kutosali? Angalia hapa, wewe umekuja peke yako, kijana wako yuko wapi? Wewe huna watoto huko nyumbani, ainahum, wako wapi? Taraktahum fil bait, umewaacha nyumbani wakiangalia TV, wakifurahi, wakicheza miziki na mambo mengine. Wewe ukifika nyumbani, swali unalouliza, watoto wamekula? Yes, wamekula. Khalas khalas, intaha al-amru. Na wewe unaingia chumbani unaenda lala. Hakuna kuuliza watoto wameswali au hawajasali, hakuna maswali ya namna hiyo. Luqmani anamwambia mwanaye, aqmi sala, simamisha swala, dumu katika swala, waamur bil ma'ruf, na uamrishe matendo yaliyokuwa mazuri, waamrishe watu wafanye mema, wanha anil munkar, na ukemee na uzuie kutokana na matendo ambayo ni mabaya, matendo ambayo yanachukiza. Fanya dawa, dawatu ila Allah. Wasbir ala ma asabak, na kuwa na subira kutokana na ile mitihani inayokupata katika utafutaji wako, katika mihangaiko yako, yale yote yanayokupata, kuwa na subira. Jua hayo yote yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Leo kijana anapatwa mitihani huko, anarudi kwa mzee wake, anamwambia mimi sielewi ofisini, watu hawaniangalii kwa jicho zuri. Anamwambia hapana, hapa si bure, ni lazima twende kwa waganga wakatuangalizie hapa pana nini. Unawakuta wazazi wanahangaika, mwanangu watu wanamhusudu, mwanangu kadha. Ndio wanakuwa watu wa kwanza kuwapeleka watoto wao kwa waganga ili wakapigiwa ramli. Ndio wanakuwa wa kwanza kuwapeleka kwa waganga wakachanjwe, wapewe dawa za kinga, wakingwe na uchawi. Nani alikwambia uchawi unakingwa kwa kuchanjwa? Mtu unakingwa kwa kuchanjwa na kupakwa dawa mbalimbali. Mnashindwa kuwafundisha watoto wenu adhkari za kuwalinda. Mtoto analala, anajilaza tu, hajui aseme nini wakati wa kulala, akiamka hivyo hivyo. Kwani unafikiri sheitani hatampata? Ni lazima ampate. Lakini baada ya kupata mambo haya, wazazi wanaanza kuhangaika kwa washirikina ili kuangalia kijana wake ana nini, mbona hatulii? Kumbe wewe ndiye uliyemtengeneza katika mazingira hayo. Kwa anamwambia wasbir ala ma asabak, kuwa na subira kwa yale yatakayokupata katika ugumu. Inna dhalika min azmi al-umur, haka hayo ni katika mambo ya kulazimiana nayo, si mambo ya kuacha. Usiache kuswali abadan, usiache kuwa na subra. Anaendelea, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtarin fakhur. Allah anaendelea kumpa wasia mwanaye Luqman. Luqman anaendelea kumpa wasia mwanaye, wala tusair khaddaka linnas, na wala watu usiwatizame kwa shavu, yani usiwatizame kwa dharau. Leo vijana wamekuwa na dharau, unakuta mzee hizi kwenye hizi magari haya yanayofanya shatingi za daradara kuwapeleka watu huku sehemu nyingine kuwapeleka mwingine, kijana amekaa katika siti, mzee wa miaka ambaye ana umri wa sawa na baba yake au sawa na mama yake anaingia kwenye gari, kijana anaangalia chini, anaendelea kuchati na simu yake, hawezi kunyanyuka kumpisha mtu ambaye ni kikongwe, mtu ambaye ni mzee, mtu ambaye amempita umri, hawezi kufanya hivyo ili asimuone usoni, asimtazame, anaiangalia simu yake. Bibi wa watu au babu anasimama mpaka mwisho wa safari anakwenda kushuka. Si adabu nzuri hii katika jamii, wala haifai. Na haya tayari Luqmani alishamuonya mwanao, wala tusair khadaka linnas, usilete dharau kwa watu, waheshimu watu wazima, Ongea nao katika kauli zilizokuwa layin. Wasikilize kauli za vijana waliokuwa nazo kwa sasa. Mtu anakuambia usinizingue, kila mmoja na 50 zake. Lugha kama hizi tunasikia kwa vijana, hakuna heshima tena. Wanawavunjia watu adabu, wanatukanana wazi wazi, tena matusi ya nguoni, matusi ambayo ni mabaya. Mtu mwenye haya, mtu mwenye aibu hawezi kutamka maneno kama hayo, lakini amekuwa ni ada. Vijana wanazungumza wakiwatukana wenzao, wakiwatukana watu wazima. Kisha anamwambia wala tamshi fil ardhi marha, na usitembee katika ardhi hii kwa kulinga, kwa malingo mbalimbali. Leo vijana, angalia miondoko wanayoenda nayo vijana tuliokuwa nao. Utafikiri ni mlemavu, kumbe ni staili anayoiga. Mara huyu atembee bega limepinda chini, huyu atembee kadha. Angalia shakli zao namna zilivyo, namna unyoaji wanavonyoa nywele zao, nguo wanazozivaa zimewabana, ifikia hatua mpaka wakazichana kwenye magoti, ifikia hatua mpaka wakazichana sehemu mbalimbali. Style, wanaenda na ulimwengu, wanaenda na ulimwengu namna inavyotakikana. Baba inafikia hatua anasema katika jamii, mimi watoto nimeamua kuachana nao, wafanye wanavyotaka, washanishinda. Baba wa namna hiyo akili huna wewe. Inakuwa vipi unazungumza maneno ya namna hii? Watoto wanakushinda vipi? Ikiwa uliwazaa wewe mwenyewe, kwa nini usiwatengenezee mazingira yaliyokuwa mazuri? Binti anakuja na kijana nyumbani, anamwambia baba yake na mama yake kwamba huyu ni rafiki yangu tu, tunasoma. Wanapewa rumu, wanafungiwa peke yao, wasome, wasaidizane kufanya kazi, homework za shule. Baba na mama hawana habari, watoto wako vyumbani wanasoma. Ndivyo familia zilikofikia kwa sasa. Ikhwan fillah, tumche Allah tabarak wa taala. Hii ni dunia tu tunapita. Wako wengi sana washatangulia, sisi hatuwezi kubaki hapa, lazima tutaondoka. Tunaondoka kwa sura gani? Tunaenda kusema nini kwa Allah tabarak wa taala ikiwa malezi yetu ni mabovu kiasi hichi? Anaambia kusema inna Allah la yuhibbu kulla mukhtarin fakhur. Hakika ya Allah tabarak wa taala hampendi yule ambaye ni mukhtar, anayejifakharisha, anayejiona, anayejitapa, anayejiona ni bora zaidi kuliko watu wengine. Allah hawapendi watu wa namna hiyo. Akaendelea kumwambia waqsid fi mashik waghdid min sautika inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Tembea taratibu, tembea kwa muondoko ambao Allah amekujalia, usibadilishe chochote katika tembea yako. Waghdid min sautik, na zungumza kwa sauti ya upole, zungumza sauti ya chini. Inna ankara al-aswat la sautu al-hamir, sauti ya juu sana ni sauti ya punda, sauti isiyopendeza. Lakini angalia vijana wanapokuwa katika kumbi mbalimbali za starehe, namna wanavyokuwa wanapiga kelele, midadi ya kishaitani inawapanda. Wanapokuwa katika viwanja vya mpira, timu zikifunga, watu wanavyopiga kelele kwa midadi na kuruka mbalimbali, bali ikafikia mpaka majumbani, baba na familia wamekaa sitting room wanatizama mpira, goli lafungwa, kijana anaruka kwa midadi, anaanza kumzomea mpaka baba yake. Maadamu timu zao zina, huyu ana timu fulani na huyu ana timu fulani, timu ya huyu imefunga, mtoto anaanza kumzomea baba yake. Baba na hii ni mechi tu, ni utani, wala hana habari mzazi, anaona ni kawaida. Mtoto akifungwa siku hiyo anazira kula chakula, hataki kula, anakasirika, hataki kuzungumza na mtu yeyote nyumbani kwao. Kama ni mwanafunzi skuli haendi siku mbili siku tatu. Kwa sababu gani? Timu yake anayoipenda imefungwa. Baba anabaki katika ushabiki, baba anabaki katika kucheka na kumwangalia kwamba subhanallah. Tumche Allah tabarak wa taala. Kadhalika Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah tabarak wa taala anasema ndani ya surati Saffat aya nambari 102, falamma balagha ma'ahu sa'ya Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Hiki ni kisa mnakifahamu cha kuchinjwa Ismail ibn Ibrahim, baada ya kuwa Ibrahimu ameomba mtoto muda mrefu hapati, akaweka nadhiri zake. Basi ilipofikia saa ya mtoto alipokuwa akafikia ule muda wa taraara, ule mtoto muda wa kuchangamka, Ibrahimu akaoteshwa kwamba tekeleza kile ambacho ulikiahidi cha kumchinja mwanao, tekeleza, fanya hivyo. Ibrahimu anamuita kijana wake, wanafanya shura, anamwambia ewe kijana wangu, mimi nimeona kwenye ndoto nikiwa na kuchinja. Angalia majibu ya mtoto aliyelelewa katika maadili yalikuwa mazuri. Mtoto hakuteteleka wala hakutaka shura wala hakutaka azungumze na mama yake wala hakutaka jambo lolote. Akamwambia ya abati, ya baba yangu, fanya unachoamrishwa na Allah tabarak wa taala, utanikuta mimi nikiwa miongoni mwa watu wenye subra. Vijana waliolelewa katika mazingira ambayo anayapenda Allah tabarak wa taala, wakaijua tauhidi, wakamjua Allah tabarak wa taala, wakashikamana na mafundisho ya watoto, ya wazazi wao. Sasa ifikie hatua bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua nyumbani kwake kuko vipi. Kila mwenye mtoto anafahamu hali ya nyumbani kwake ikoje, vipi anataamali na watoto wake wa kike, vipi anataamali na watoto wake wa kiume. Leo iko mzazi yuko radhi binti yake apate ujauzito, yuko ndani kwake, kwa sababu aliyekuja kumchumbia ni mtu ambaye hana pesa, aliyekuja kumchumbia ni mtu ambaye hana elimu, hana wadhifa wowote serikalini. Baba na mama wako radhi, nenda upate mimba, tutakuja kulea mtoto hapa nyumbani, hapana shida yoyote. Watoto wakapewa uhuru wa namna hiyo. Kesho na kesho kutwa kijana akija kumtukana baba yake au mama yake, wazazi wanaanza kulalamika, wanaanza kugomba. Haya ndiyo mazingira ambayo tunawatengenezea watoto wetu. Kwa hiyo tumuombe Allah tabarak wa taala asahilishe kizazi chetu pamoja na watoto ambao tayari tuko nao. Kama wamepinda, basi Allah awarudishe katika mstari uliokuwa sawa. Lakini hayo yote sisi kwanza wazazi ni lazima tubadilike, na yale tunayoyataka kwa watoto wetu yaonekane, sisi tuwe ndio wa kwanza kuyaonesha. Sio leo tunazungumza hapa, unatoka na jazba zako mpaka nyumbani, leo mmeswali, hamjaswali, hatujaswali, bakora, baada ya siku mbili khalas. Hayo mambo ya jazba za namna hiyo hazitakiwi. Kabla hujawaamrisha kusali, wafundishe sala, wapeleke madrasa, wajifundishe kusali, walimu wawafundishe sala, wawafundishe udhu, wawafundishe adhkari mbalimbali. Akija nyumbani mkague mtoto wako amesoma kitu gani madrasa. Baada ya hapo sasa ndipo uwasimamishie amri ya nyumbani kusali, watoto wa kike wasali, watoto wa kiume wasali, kadhalika bila kumwacha mama yao nyuma. Lazima mama asimame sawa sawa. Ili tufanikiwe ni lazima tuanze kuwatengeneza watoto tunapochagua wanawake wa kuwaoa. Mimi tasimama hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kama patakuwa na maswali basi baada ya adhan tuta
Umezungumzia kuhusu kuporomoka kwa maadili katika jamii ya Kiislamu, na kuzungumza kwamba yanatokana na mambo mengi sana, lakini jambo kubwa ni kwamba sisi wanaume tunakosa kuchagua mama bora kwa ajili ya kuwezesha kizazi chema.
naam. Sawa. Ndio.
Halelewi nyumbani tu, analelewa madrasa au shule. Na kuna baadhi ya mambo kama wewe baba, kuna baadhi ya mambo unatakiwa ukataze kwa mtoto katika mazingira kama haya ambayo wewe baba huwezi kumrudi mtoto kupitia kwa malezi ya kichake wewe mwenyewe binafsi au serikali kupitia haki inatakiwa kuilinda haki za binadamu, na ni sehemu moja ya malezi katika mazingira haya kuonyesha kizazi chema. Malezi je, kunapatikana katika mazingira?
Mimi nachojua sheria hizi za haki za binadamu hazijaanza katika miaka hii ya karibuni.
Zimeanza toka uhuru wa hizi nchi, baada ya katiba kuandikwa na sheria zikatungwa zikawekwa katika vitabu. Hizi sheria zilikuwepo au hazikuwepo? Na mpaka sisi tunazaliwa, labda wazee ambao walizaliwa kabla ya uhuru wa hizi nchi walikuwa na namna wanavolea watoto wao, lakini nichukulie mimi wakati nazaliwa, hizi sheria za nchi tayari ziko na wazazi walikuwa wakitandika sana watoto, lakini hakuna mzazi ambaye aliwahi kushtakiwa na serikali na akatiwa hatiani kwa sababu hiyo, isipokuwa itakapokuwa mzazi ametoa adhabu iliyopitiliza kiwango. Kwa sababu kuna wazazi wana hasira wanapokuwa wanatekeleza adhabu, mtoto anamfunga kamba miguu, anamfunga mikono, mara muinamishe wapi, anamjeruhi, anampiga na bakora ambayo si saizi, anamjeruhi, yani akitoka hapo mtoto anatoka damu. Sasa hayo sio malezi. Hata Uislamu umechunga, tunasema wala tadhribu alwajha, katika kupiga watu wasipige usoni, face wasipige. Lakini kuna wazazi wanapetuka mipaka, fanya hivi, mtoto amempiga ngumi, bakora amempiga, meno yanavuja damu. Hata sheria ya Uislamu haikubali. Kadhalika hata sheria za nchi hazikubali. Lakini sehemu ya kumfundisha mtoto kumkanya, ukamlaza chini ukamtandika bakora 5, hakuna serikali inaweza kuchukulia hatua, haiko hiyo serikali, hamna kwa sasa. Ingawa hizo sheria zipo, lakini haiko. Kwa wale wanaopetuka katika adhabu utawachukulia sheria, lakini ukimchalaza mtoto katika hali ya kumwadabisha, na tunavyosema mtoto achapwe, si kwa maana achapwe fimbo 10, 20, 50, la, fimbo 2 3, yani za kuonesha kuwa umekasirika na kile kitendo alichokifanya, kwamba hatua sasa ya mwisho nishasema, sasa mwisho naona nikuchape fimbo 2. Mtoto anajua baba akakasirika hapa, hawezi kurudia lile kosa, na serikali haiwezi kukuchukulia hatua kiasi hiko. Serikali imezuia bakora katika skuli, haikuzuia moja kwa moja kwamba watoto wasipigwe kabisa, hapana. Nimesema watu wakipiga wasizidi bakora 2, mwisho bakora 2. Bakora 2 zinatosha kabisa mtoto kujirekebisha na akarudi katika mstari uliokuwa sawa. Asizidi hapo. Simpige mtoto kana kwamba unamkomoa. Yani kuna mtu anampiga mtoto anamkomoa, kila sehemu anamwekea makovu. Huu upigaji wa namna hii hapana. Lakini bakora 2 3, ukizidi sana 5, la basi hamna shida. Ni sehemu ya kumnyosha mtoto na wala hamna shida, serikali haiwezi ikakuchukulia makosa. Hilo la kwanza. Lakini adhabu iwe ni hatua ya mwisho. Adhabu ya kupiga iwe ni hatua ya mwisho kabisa. Kinachomtengeneza mtoto ni kusema naye, ni kuongea na mtoto. Watoto wanaelewa. Yaani hiki Allah hapendi, ukifanya hivi utaingia motoni, ukifanya hivi kadha, ukifanya hivi kadha. Watoto wanaelewa. Wazazi wazungumze na watoto wao kwa lugha na mapenzi. Yaani kuna wazazi akitaka kuongea na mtoto anaacha ile siku amekasirika, ndiko anakotaka kuongea na mtoto. Unaongea na mtoto kwa hali ya jazba, hawezi kukuelewa kwa sababu tayari anakuwa shaogopa. Ongea na mtoto katika hali ya furaha. Nyumbani unawaita, mnakaa mnaongea hiki kadha kadha kadha, خلاص watoto wanakaa katika njia iliyonyoka, na kuanzia kwa mama yao, kwa sababu wanawake, Uislamu unavyotaka wanawake wakae nyumbani. Haya masala ya wanawake kufanya kazi maofisini, kufanya kazi kwenye makampuni binafsi, kufanya kazi katika biashara ni tabia ya mabadiliko tu ya kiulimwengu, lakini sheria ya Uislamu inawataka wanawake wakae nyumbani. Wakarna fi buyutikunna, Allah anasema wanawake wakae majumbani kwao, wasitoke. Ndivyo sheria inavyotaka, lakini kwa sababu mabadiliko ya nchi na tabia yake imebadilika, imechange. Leo unaenda kuoa kwa mtu, mtoto wake ashamsomesha, ana degree moja, pengine ndo anatazamia apate ajira. Wazee walimwandaa binti yao ili baadaye aje awasaidie, au tayari umemuoa ashaingia katika mfumo wa ajira, unakuja kumwambia hamna kufanya kazi hapa.
Kazi hapa hamna, chagua moja, kuolewa au kazi. Jibu lake itakuwa nini? Atakwambia kazi. Kama ni hivyo mimi kuolewa sitaki. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi ndiyo inayopelekea wanawake wakawa wakashughulika, yani wakashiriki katika yale mambo ambayo walitakiwa yafanye wanaume. Sasa kwa kuwa ni hivyo, sheria ya Uislamu haikubali, yani itabaki hivyo hivyo. Uislamu haukubali wanawake kutoka. Wanatoka kwa sababu ya mabadiliko ya nchi na tabia yake imebadilika, imekuwa hivyo. Kwa hiyo watoto ni kuwasemeza kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Kama baba hujasoma elimu ya dini, wapeleke watoto madrasa wasome. Walimu wapo, madrasa ziko nyingi. Watoto wanaosoma madrasa na wasiosoma madrasa tofauti iko kubwa sana. Yani iko automatic tofauti unaiona. Uzungumzaji wao, namna wanavutii watu, wanaofanya kadha, adabu mbalimbali, unaona. Kwa hiyo nafikiri malezi yanashiriki baba na mama. Jamii ina msaada mdogo sana katika kumlea mtoto, lakini anaye ambaye mwenye wajibu wa kulea watoto ni baba na mama. Wallahu a'lam. Swali lingine tena.
Nini tiba ya tatizo hili? Kwa sababu tulikotoka sisi
Ndio.
tulikuwa hata hiyo bakora haitumiki sana, unatizama jicho tu unatii lile unaloamrishwa.
Ndio.
Lakini leo hali hapa ilipofikia na maharibiko yametokea mpaka katika nyumba za mitumbi,
Za?
mpaka katika nyumba za mitumbi watoto walipinda.
Ndio.
Je, leo katika ulimwengu wetu huu tulionao hivi sasa, nini tiba tuweza kutoka katika tatizo hili?
Taban.
Kwa sababu unaweza kuwa unajitahidi kwa jitihada zote, lakini hali ikawa bado tete, kwa sababu kupiga tushasema kwamba sio solution kupiga, unaweza ukamtia ununda zaidi, lakini ukishajitahidi kwa maneno laini, nini tiba, tufanye nini?
Bado ikawa ni tete. Tiba yake ni watu kwanza tukubali kurejea kwa Allah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi yale ya watu walionayo, zile tabia ambazo watu wanazo Allah hazibadilishi, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao watu wakubali kubadilika kwanza. Yale yaliyoko ndani ya vifua vyetu tuyabadilishe, basi Allah ataleta islah. Sasa kuna vijana ambao washapindukia, yani ashapinda, yuko hivyo hivyo. Wengine washahama mpaka nyumbani, kwa sababu wanaona nyumbani anaambiwa mambo ya kuswali swali, mambo anaona wacha aende kupanga huko au akae na marafiki zake, yani hataki kuonana na wazazi wake, kwa sababu akionana nao wanamwambia kuswali. Kilicho kwa vijana kama hao ni kuwaombea dua kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wewe ushashindwa, ushaongea hakubali, ulitandika hakubadilika. Kinachokuja kaa umuombee dua kwa Allah tabaraka wa taala. Timiza wajibu wa kumwombea dua mtoto wako, Allah amnyoshe arudi katika njia iliyokuwa sawa. Ikishindikana basi wako manabii walikatazwa, akaambiwa huyo sio mtoto wako. Alikuwa nabii gani? Alimwambia ya bunayya arkab ma'ana Nuh, Nabii Allah Nuh, baada ya gharka kuja tayari kishatengeneza safina, ule mtumbwi, watu wanapanda. Ile huruma ya mzazi na mjia, anamwambia ya bunayya arkab ma'ana, ewe mwanangu panda pamoja na sisi. Allah anamzuia muda huo huo, ambia huyu si katika watu wako, kwa sababu ametenda matendo yaliyokuwa mabaya, matendo machafu. Akazuiliwa kabisa, udugu akaukatisha. Kwa hiyo inapofikia hatua kijana ushamwambia haambiliki kadha, ashafungwa magereza mbalimbali, hajabadilika, muombee dua kwa Allah tabarak wa taala, mfanyie dua. Allah akitaka atambadilisha, asipotaka khalas, lakini jukumu lako utakuwa umelitengeneza hivyo. Ama kwa wale vijana au ambao bado wanaendelea kuzaa, basi wahakikishe wanafata taratibu kwamba ukitaka kushiriki tendo la ndoa na mke wako, soma dua ambayo ipo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha.
Kila wakati omba dua, Allah kujalie mtoto mwema, mfanyie hakika, mtekelezee haki zote, mpatie ilmu, amjue Allah tabarak wa taala. Kwa kufanya hivyo kizazi kitakuwa ni chema zaidi, na hiyo ndio itakuwa ni tiba sahihi. Wallahu a'lam.
Swala baada ya kumsikiliza yule kijana ambaye ni ilikuwaje?
Naam. Jawabu lake aliwaamuru waondoke zao. Anawaambia ondokeni. Baba hana hoja, mtoto ana hoja. Ambia nendeni mtajua na wenyewe huko huko. Swali lingine. Naam. Sheikh hapo. Si wewe au unamnyoshia, unanyosha kwa sababu ya yule?
Nanyosha mzee kutokana na heshima mzee. Swali langu liko hapa kwamba tushafeli tena kiwango kama swala hili ambalo tena kwamba la kuoa, kila mtu na matamanio yake, na vile vile labda mwanamke kuwa na umbile hili na mimi ile likawa ni makosa ile mwanamke ambao tumeoa wanawake ambao walikuwa hawana mtizamo wa dini, labda kuweza kuwaacha, inabidi tukatafuta mtizamo mwingine ambao Allah anawalizia na kupata kizazi chema. Je, ipo dalili yoyote ambayo inaweza kukubali namna hiyo?
Ikhwan fillah, katika Uislamu ndoa haiachanishwi isipokuwa kwa ndoa inaachanishwa kwa aina tatu: pana talaka, pana khulu, kadhalika kuna fasakhu. Hivi ndo vinasababisha ndoa ivunjike. Lakini ikiwa mwanamke atakuja na makosa ambayo ni bayin, makosa ambayo yako wazi, anafanya shirki, haswali, yani hasali kabisa, anamshirikisha Allah tabarak wa taala, ni mtu wa mziki, ni mtu wa taarabu, ni mtu wa shughuli mbalimbali, yani hakosi sehemu yoyote, anatoka nyumbani bila kuaga, hakwambii. Juu yako sasa nini mwanaume? Anasiha, mpe nasaha mwanamke, kaa naye chini, ongea naye, mwelekeze Allah anataka hivi, anataka kadha. Kama hajakubali, Allah anaagiza katika Qur'an, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, ikiwa mtaogopea kuwa hawa sasa ndoa hii inaenda kuvunjika, waitwe wazee kutoka upande wa mwanaume na wazazi kutoka upande wa kike, wakae chini wazungumze haya masala, ndoa hii inanusuriwa vipi? Kama ni binti ana makosa akanywe, mwanamke aambiwe kwa lugha kali. Kama sasa imeshindikana, fahjuruhunna fil madaji, wahame vitandani. Akilala chumbani kalale chini. Kama ndo mnalala chini, we kalale sebleni. Na unaweza kalala sebleni akwambia umelala karibu, nenda kalale huko huko hata nje, alisi kadhalika. Kwamba yani haoni kumuhama kama ni adhabu. Lakini kipindi kile ilikuwa mwanamke kumuhama ni adhabu kubwa sana, ilikuwa ni adhabu kubwa mno, ilikuwa inazingatiwa hivyo. Lakini kwa sasa sidhani kama baadhi ya wanawake wanaona ni adhabu hii kwa wao, wanaona kama umempa fursa ya kuendelea kuchat. Alezi kadhalika ikiendelea, Allah asema fadribuhunna, wapige, lakini dharbatan ghaira mubarrih, wapigeni wanawake. Ukiona sasa huko kote hakuwezekaniki, achana naye, mpe talaka aende nyumbani. Na yafaa yatosha kabisa kumwacha mwanamke kwa sababu tu haswali nyumbani. Yani hasali na ukajihakikisha kwamba mke wangu hasali, ni kosa lafaa kumwacha mwanamke huyo. Yani subiri mengine, kosa hilo tu la kuacha sala mwanamke yafaa kumpa talaka aondoke zake. Yani usikae naye, hana kheri yoyote na wewe. Usisubiri aanze kuja kuwekee sumu kwenye chakula afanyaje, yani usiyasubiri hayo. Akishaona haswali nyumbani, huyo hana kheri na wewe, kumwacha ni bora zaidi kuendelea kuliko kukaa naye. Baada ya hapo utafanya takhtiti, utawaoa mabinti ambao ni mashekhe wanafahamu. Yani vijana mkitaka kuoa wafuate mashekhe. Kuna watu huko washaleta oda kwa wazazi, kwa mashekhe, bana binti yangu ukimwona kijana aliyesimama sawa sawa ni naye nyumbani binti, waulize mashekhe, wanajua, ni watu wa connection, mashekhe wanajua haya mambo. Au shamjui?
Waje vijana.
Vijana wana mabinti walionyoka wanajulikana, wanafahamika. Kwa hiyo wafate, watawaelekeza, msijiolee hivi hivi tu. Kwa hiyo kama mwanamke hana kheri ya kutoswali nyumbani, achana naye, mpe talaka. Na kama wewe husali, yeye anasali, ana haki ya kujivua kwenye ndoa kadhalika. Mwanamke ana haki ya kudai talaka, akinyimwa atajivua kwenye ndoa ikiwa mume wake hasali, aondoke zake, kwa sababu mwanaume huyo hana kheri kadhalika. Kwa hiyo kabla ya hayo yote, nasaha muhimu sana, zungumza naye kwa maneno laini, wafate marafiki zake wa karibu, wamzungumzishe wale watu ambao wanamkubali, watu waongee naye. Yani hakikisha kwamba kila hatua umeipitia lakini imeshindikana, achana naye mwanamke wa namna hii, anakuwa na kheri yoyote. Naam, swali lingine.
Naomba kidogo nilete swali langu kwako.
Naam.
Naomba nilete swali langu kwako.
Naam.
Wanasheria wenzetu hawa wamehitaji ndio kama sisi.
Wame
Wenzetu wanasheria ya wanasheria wa kitaghuti hawa
wa sheria wepi? Hizi sheria za nchi hizi.
kabisa,
Aha.
humul kafirun.
Alfasiqun. Naam.
Sasa she mantiki hiyo tunaionaje sasa hivi ya tabia
Umemaliza swali lako?
eh?
Umemaliza, uendelea?
Maliza.
Naam. Mimi nianzie kwenye hizo aya, wa man lam yahkum bighairi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Hizi aya zinafanya kazi katika dual ambazo zinatawala kwa Uislamu. Kwetu sisi hapa zitafanya kazi kwenye mambo ambayo sheria ya nchi inayatambua, mfano kama masala ya talaka, mirathi na nini. Yako mabaraza mbalimbali, yapo mabaraza ya Uislamu wanaweza kushughulikia hizi kesi. Hizi kesi hizi, watu kuachana, mirathi, kusimamizi wa ndoa na vitu vyovyote, ofisi za Uislamu katika mabaraza ya BAKWATA haya wanayashughulikia wao, wanaweza kuyamaliza. Lakini kuna yale makubwa, mtu ameiba, hatuwezi kumkata mkono sisi. Mtu amefanya zinaa na ushahidi umethibiti, hatuwezi kumpiga mawe mpaka akafa, kwa sababu tuko katika dola isiyotambua hayo mambo. Na sisi katika hilo wala hatutalaumiwa wala hatutaadhibiwa, kwa sababu ni maadhur, hatuwezi kufanya hivyo. Na laitu tukithubutu kufanya hivyo, madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Madhara yake yatakuwa ni makubwa. Tanga, sehemu moja huko wilaya ya Kilindi, kuna kijiji fulani hivi, hicho kijiji palikuwa panaitwa sijui Madina, kitu kama hiko, miaka ya nyuma. Wale watu wa kule waliamua sasa sisi tunaongoza kwa Qur'ani inavyotaka, yani mtu akiiba tunamkata mkono, akifanya hivi kama aya zinavyoelekeza. Akaja akatokea mmoja kati yao akaiba, na kweli akamkata mkono. Kata mkono, hakuna kumpeleka hospitalini, mtibia humo humo hivyo hivyo, lakini baadaye likaja likabumburuka. Unajua kilichofanyika nini? Anayejua kilichofanyika ni kitu gani? Ha? Ha? Serikali ilienda ikafanya shughuli yake, wote kijiji kikaangamizwa na vitu vyake. Kwa hiyo ikitokea baadhi ya kundi, na mara nyingi hizi aya wanazitumia watu ambao ni makhawarij. Makhawarij ambao wana misimamo ya kujiripua, makhawarij ambao wanaona haifai.